Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Naam, bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa, na kama uko poa basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitakwenda sawa. Sasa leo hii ni kwamba kilichotokea jijini Dar es Salaam ni kwamba kulikuwa kuna mkutano ambao mkutano huo ulikuwa ukihusisha wasanii pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Hapa namzungumzia Mheshimiwa Paul Makonda. Sasa katika mkutano huo kulikuwa kuna mambo ambayo walikuwa wakijadili kati ya mkuu wa mkoa pamoja na wasanii wa Dar es Salaam. Ni kwamba mojawapo baada ya kujadili na kila kitu ni kwamba mkuu wa mkoa alipata nafasi ya kuzungumza au kuwatolea hotuba wasanii ambao walikuwa wamehudhuria katika kikao kile. Sasa katika ile hotuba ni kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema kwamba ameongea na gavana wa nchini Ghana kumchunguza msanii Harmonize ambaye yuko nchini Ghana kama anatumia bangi. Kama ni kweli akirudi amweke rumande, kwa sababu ukicheki sasa hivi ni kwamba msanii Harmonize wa WCB kwa sasa yuko nchini Ghana akiwa anafanya kwa ajili ya mambo ya kisanii zaidi. Ni kwamba anaandaa ngoma ambayo amemshirikisha msanii anayekwenda kwa jina la Burna Boy, na pia vile vile na kuna baadhi ya vitu vingine akiwa anafanya huko, lakini kuna video ambazo zinamuonyesha Harmonize akiwa anavuta sigara au akiwa anatoa moshi mzito sana kutoka mdomoni. Sasa ile pale imekuwa kidogo ikileta rumors kwamba Harmonize anatumia vitu kama hivyo. Sasa mkuu wa mkoa mwenyewe ndo ameamua afunguke katika kikao ambacho kimefanyika jijini Dar es Salaam kwamba huko huko alipo Harmonize Ghana, basi achunguzwe kama anatumia vitu hivyo vya marijuana, yani bangi. Sasa hatua hiyo imekuja baada ya Harmonize ambaye yupo nchini Ghana kuposti picha kwenye mtandao wa Instagram ikimuonyesha akivuta kitu kinachotoa moshi. Sasa mkuu wa mkoa amesema kwamba nimeona mtu mmoja yuko Ghana kule, ule moshi unavyotoka ni kama wa bangi, na tayari nimeshaongea na rafiki yangu gavana wa Ghana pale anisaidie kumfuatilia Harmonize anatumia bangi au sigara, na kama anatumia bangi basi akitua hapa ni lock up moja kwa moja. Namna unavyojithaminisha ndivyo serikali inavyokuthamini. Hayo ndiyo maneno ya Mheshimiwa Paul Makonda. So Paul Makonda ameyasema hayo leo Alhamisi tarehe 31 Januari 2019 wakati akizungumza na wasanii katika viwanja vya Leaders Club jijini Dar es Salaam. So hayo ndio yaliyotokea, ni kwamba msanii Harmonize yuko katika upelelezi, ametumiwa wapelelezi kwa ajili ya kumchunguza kwamba je, anaonekana akipiga picha akitoa moshi mwingi sana mdomoni, je anatumia nini? Sigara au weed? Wanaita wenyewe vijana wa Uswahilini waga wanasema wanaita ya vijana wanaita mzunde. Kwa hiyo kama anatumia mzunde basi moja kwa moja akitua tu Dar es Salaam lock up, kama mwenyewe alivyosema mheshimiwa mkuu wa mkoa. So that's it. Hiyo ndo update ambayo nataka nikudondoshee kwa siku hii ya leo. Basi kwa ajili ya update na story nyingine exclusive ambazo zinatikisa East Africa, Africa na duniani kwa ujumla, basi kuwa karibu nasi kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tu tunapodondosha update mpya katika channel hii. That's it. Your boy's out. You dig.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.